Kwanza kwa hiyo kauli kwanza umama ameongea, mimi naweza mtoa kwanza nimwambie hakuna uchungu ya mwana anajua. Na kama ni Mtanzania utalisikiza vizuri na hii clip inaendelea hapa utaelewa. Utajua maana ya campaign. Huyu mama amefanya kama Tanzania kuwa kama soko la kuuza nyanya. Huyu Ngamia Suluhu Hassan ngamia na tamaa wewe na kulanga juu kabisa. Hata anaweza kanyaga mtoto wake chini. Ndio huyu mama. Huyu mama hajui maana ya uongozi. Yeye alipeleka tu hapo kuuza chupi, kuuza nini, kuonyesha mataka yake ni kwamba anatembea ni kama anaanguka na miguu zake kombo kombo huyo. Hajui chochote. Hebu nataka mnisikize, alafu pale mbele nataka nimalizie. Hebu msikize hii clip.
Jambo jingine nalotaka kuzungumza nanyi ndugu zangu, limezungumzwa na wengine hapa, lakini nami nataka niongeze sauti yangu, masuala ya ulinzi na usalama. Na hapa nakuja lile jambo la pili aliloniambia yule mzee pale Makonyo. Yule mzee aliniambia, mamangu we mwanamke unajua uchungu wa mwana.
Uongo, uongo.
Sisi tushachoka.
Hiyo ni uongo.
Wakati wa tumejitahidi sana kusimamia utulivu wa kisiasa, usalama na amani ndani ya nchi yetu. Hamjasikia pepe pepe pepe, mkisikia labda ni maajali. Ajali imetokea wamekufa sita, ajali imetokea wamekufa wangapi, na labda mtu ambaye mwenyewe atakwenda kuchokoza na kuvunja amani ndiye atakayeshughulikiwa.
Okay, kwa hivyo unataka kumaanisha Tanzania kunako mambo hata utekaji, hakunako watu kuuawa, watu wanakuanga tu kazi ni kukufa kwa ajali, na hiyo ajali wenyewe wanakuanga wametaka. Kwa hivyo mtu akikosea serikali mnatumana mtu anaua na anakuja na anasema ni ajali, si ndio? Alafu wewe unasema unaboresha amani pale Tanzania, kwa hivyo umefungia Chama cha Mapinduzi, wewe ndio Chama cha Mapinduzi, umefungia chama zingine kama ya Tundu Lissu ili kusikuwe na furugu juu wewe na tamaa yako.